Jiwe polisi kama mbio huna. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki sasa anawataka maafisa wa usalama kuwapiga risasi wahalifu wanaohatarisha maisha yao. Akizungumza katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, Kindiki amesema serikali haitakaa kitako na kusubiri majangili kuwashambulia na kuwaua maafisa wa polisi, akiongea kuwa maafisa hao wana haki ya kujilinda. Haya yanajiri huku mtu mmoja akifariki baada ya wezi wa mifugo kumpiga risasi katika kijiji cha Ngashiru, kaunti ya Meru. Sheila Chelagat anaarifu zaidi.
Hapa ni Tiaty katika kaunti ya Baringo, na kwa muda mrefu eneo hili limekuwa ngome ya majangili. Hali ya usalama ikiendelea kudorora. Hapo jana tu katika mpaka wa Tiaty na Silale, kaunti ya Samburu, watu watatu walifariki kufuatia mashambulizi yaliyotekelezwa na wezi wa mifugo. Walinda usalama pia wakiwa kati ya wanaoathirika na majangili hawa, suala lililopelekea waziri wa usalama Kithure Kindiki kutoa onyo kali, huku akiwaelekeza maafisa wa usalama kuwapiga risasi majangili watakaojaribu kuwashambulia.
Ati kulenga ama kujaribu kuumiza afisa wa usalama, huyo ni ile safari ya one way, ile ya kumpeleka ile safari ya kwenda bila kurudi, na tutamnunulia ticket ya kwenda one way.
Ombi la wakazi hapa limekuwa usalama wao kuimarishwa. Kambi hii ya wanajeshi wa GSU ikizinduliwa hii leo, matumaini yao yakiwa hatimaye usalama na amani ya kudumu itaanza kushuhudiwa eneo hili.
Sisi tumeomba NPR kwa sababu NPR ndio watasaidiana na hawa watu wa askari katika intelligence gathering, kufuata mwizi, kufuata nani mpaka apatikane.
This special unit we are bringing here is not a unit to punish the people of Tiaty or the people of Baringo.
Haya yakijiri katika kijiji cha Ngarishu, kaunti ya Meru, hofu imetanda baada ya mfugaji mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na wengine wawili kujeruhiwa vibaya na wezi wa mifugo.
Tukawakuta wakijificha, wakaanza kupiga watu risasi kule na kabla ya kufika kwa ng'ombe.
Wenyeji wakitaka serikali kuingilia kati kuboresha usalama.
Wito kwa watu wetu watulie tu, wasilipishe kisasi, serikali itachukua hatua.
Kwa wakati huu ombi lao likiwa serikali kuchukua hatua dhidi ya wahalifu hawa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.